Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya pili ya mwaka wa 2024 na lesoni yetu robo hii inasema Pambano Kuu. Leo tutaenda kuanza kuliangazia somo la pili, na hii ni Sabato mchana. Somo la pili linasema suala kuu, upendo au ubinafsi. Hii ni Aprili 6 hadi 12. Luka sura ya 19:41 hadi 44, Mathayo 23 aya 37 na 38, Waebrania 11:35 hadi 38, Ufunuo sura ya pili aya 10, Matendo ya Mitume sura ya pili aya 44 hadi 47 na Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 13 aya 35 ni mafungu ambayo tutayasoma juma hili. Fungu la kukariri linasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Chukulia kwamba wewe ni mchungaji wa mifugo. Unachunga mbuzi wako katika mlima wa Mizeituni unaoelekea mji wa Yerusalemu. Unasikia sauti, mara moja unaitambua sauti ya Yesu. Jua la machweo linapoakisiwa kutoka kwenye hekalu na kuangaza kwa weupe wa theluji kutoka kwenye kuta zake zenye kupendeza za marumaru, Yesu asema kwa mkazo, amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mathayo Mtakatifu sura 24 aya 2. Wanafunzi wamechanganyikiwa, na wewe pia. Yesu anaweza kumaanisha nini kwa maneno haya? Yanahusianaje na mwisho wa ulimwengu ambao wanafunzi wa Yesu waliuliza juu yake? Unasikiza kwa uangalifu mkubwa Yesu anapochanganya kwa ustadi matukio ambayo yangeongoza kwenye uharibifu wa Yerusalemu na yale ambayo yatatukia kabla tu ya kurudi kwake. Katika uharibifu wa Yerusalemu, tunagundua kielelezo cha mbinu ya shetani ya kuwadanganya na kuangamiza watu wa Mungu wakati wa mwisho. Maagizo ya Yesu katika Mathayo 24 yanaonyesha waziwazi matukio ya siku za mwisho katika muktadha wa anguko la Yerusalemu. Tutajifunza mkakati wa shetani wenye pande mbili za kudanganya na kuangamiza watu wa Mungu. Kile ambacho yule mwovu anashindwa kutimiza kwa njia ya mateso, anatumaini kupata kupitia maridhiano. Mambo haya hayatatokea pasi na Mungu kutarajia, na hata katika nyakati zenye changamoto kubwa kabisa, yeye huwahifadhi watu wake. Siku ya Jumapili tutakuwa na mada inayosema Mwokozi aliyevunjika moyo. Jumatatu, Wakristo wahifadhiwa kwa majaliwa. Jumanne, waaminifu katikati ya mateso. Jumatano, kuijali jamii. Alhamisi, urithi wa upendo. Ijumaa, kujifunza zaidi. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki na usipange kukosa kufuatilia masomo yanayokuja.